Tulikwambia tuna jambo hapa, jambo la ndugu yetu ndugu yetu ambaye alikuwa, unajua Asha alikuwa anajua kwamba huyu ndio mume wangu na huyu mume wangu ndio baba, japo mume wangu anapitia kipindi ambacho kigumu cha mambo ya uchumi, kwamba alishazoea kwamba mimi mume wangu asili yake ni mvivu.
Mm. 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 Kwenye utafutaji ndo shughuli.
Yani mume wangu mimi kwenye utafutaji ajiongezi. Mume wangu kwenye utafutaji yani hataki kuchosha akili na mwili.
Hana taaluma ya utafutaji.
Yani kwa kifupi mume wangu hawezi kazi ngumu ngumu. Kwa hiyo Asha alishalizoea na alikuwa analijua kabisa kwamba mume wangu mimi utafutaji no, kazi ngumu hawezi.
Eh. Mm.
Kwa hiyo mimi mwanamke wajibu wangu nipambane, nimsaidie mume wangu, kwa ujumla nihudumie familia yangu.
Mm. Umeona?
Lakini mume wa Asha hakuwa upande wa Asha.
Huyo ni rafiki.
Alimpenda Asha kwa sababu ya chochote kitu.
Mm.
Tuanzie kwanza huko.
Ah, huyo ni rafiki, rafiki wa Asha.
Lakini alimpenda kwa sababu ya chochote kitu, hakuwa na ule upendo wa dhati.
Eh. Umeona? Unajua Eliza, kuna baadhi ya wanaume wanampenda mtu kwa sababu ya vitu vingi, yaani wana vigezo vyao vingi lakini moja mi sawa
Ai sana. Kama wewe. Wewe ulisema upendi watu wafupi.
mi sipendi watu wafupi, lakini wanaume wengi wana vigezo vyao kama Mea hapo.
Unataka warefu kama Mea.
Unaweza ukakuta mwanaume anasema mimi namtaka yule pale kwa sababu ni mchakalikaji, mpambanaji.
Mwanamke mpambanaji, mshikaji pale silali njaa.
Pale siwezi kulala njaa, mambo yangu si unajua kuna zile wanaume wanasema mama Asha au mama Amina, emfanya maarifa hapo kufosi nini mambo yaende sawa.
Niko ovyo.
Niko ovyo leo mfukoni sina kitu. Kumbe sio kwamba eti mfukoni hana kitu, ameshajua kwamba yule mwanamke hata afanye nini. Unajua Eliza na msikilizaji, kuna wanaume ambao yani akishajua tu mwanamke huyu mchakalikaji, yeye hawezi kupambana kwa hela yote. Yani tu atakata, ajua mama fulani si yupo atafanya.
Anategea tegea. Ila jamani mnatukosea. Mnatukosea sana.
Mama fulani yupo atafanya. Sasa pale backup ipo, unashangaa unakuta kule kijiweni akikaa, mimi sina shida, watoto wangu wanavaa.
Backup.
Wakati huyo anajinadi kule kwenye vikao vyao vya wanaume, huyo mwanaume hajui kununua chupi ya mtoto, hajui kununua boxer ya mtoto, hajui daftari limeisha la mtoto au vipi. Lakini kwa kuwa mama anayafanya, anahakikisha familia inakuwa vizuri, yeye kule tena, mimi familia yangu iko vizuri sana, iko vizuri, bila kujua kwamba anayepambana ni mkewe.
Lakini Amina na msikilizaji, tukubali tukatae, hata waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia na makundi maalum Dr.
Jinsia na watoto.
Dorothy Gwajima alisema ili baba thamani yako isipotee nyumbani na ipande, na mnukuu, baba lazima uwe provider.
Na ipande. Kabisa.
Kama baba utimizi majukumu yako akayafanya mwanamke, lazima utadharaulika tu nyumbani.
Kabisa.
Sasa wewe unakuwa proud kwamba mimi ni baba, nimeoa na watoto.
Unadharurika.
Unatoa msaada gani nyumbani? Yaani unahudumia vipi familia yako? Mwanamke asomeshe watoto, alishe familia, na wewe umo humo ndani unakula, unategemea heshima itakuwepo kwako?
Umo umo unakula. Haiwezi kuwepo.
Mwanamke anaamua kurudi usiku, pengine hayupo kwenye mambo mabaya, anapambana na utafutaji, lakini wewe utachukulia kwamba amekudharau kwa sababu huna kitu. Jamani, swala linapokuja la kusema watu tufanye kazi, hilo swala ni jambo mtambuka, tulisichukulia lele mama. Maana ya kufanya kazi ni kusaidiana. Baba unaleta, mama analeta. Lakini sasa hivi kuna baadhi yetu, mfano baba ndo provider, anatimiza majukumu yake, mama ana relax.
Mnachanganya. Amekaa.
Mama akipambana anatimiza majukumu yake, baba ana relax.
Baba ana relax.
Yaani kama tunategeana fulani hivi.
Na kuna aina nyingine ya wanawake ambao ni wapambanaji lakini wana mkono wa birika.
Hataki yale na mume wake.
Hataki ale na mume wake na familia. Mimi nishashuhudia familia moja, yani mke mwalimu, mume ni askari. Lakini yule mke hata kusema anunue chumvi pale ndani Kwa mshahara wake. Ni ngumu, anakwambia baba yao yupo.
Amina. Mi kuna swali najiulizaga, hata mimi hilo swali nalojiuliza mi mwenyewe majibu sina. Naulizaga hivi hivi, mshahara wa mwanamke unafanya kazi gani nyumbani? Mi majibu sina.
Au tuanzie kwako.
Mshahara wangu yani mimi Elizabeth Katende,
Unafanya majukumu gani?
unafanya majukumu gani nyumbani kwangu na mume wangu? Kwa sababu kuna wanawake wanafanya kazi, lakini kila kitu, sukari imeisha baba, chumvi imeisha baba, sijui ada baba.
Ndio. Umeona baba,
Jamani, swala la mwanaume kufa mapema ni kwa sababu yetu sisi wanawake.
msongo wa mawazo.
Hatuwapumzishi wanaume, tunawapa msongo wa mawazo, mzigo mzito.
Na unakuta huyo mwanamke pesa yake, huo mshahara wake kwenye vikoba, kwenye vikundi, na mwisho wa mwaka wanavunja.
Unaenda kuenjoy
Akivunja hiyo hela kusema labda pengine ndani kabadilisha muonekano, nilipe ada kabisa, hakuna.
ama nilipe ada ya watoto kabisa, wala anaenda vacation.
Anategemea mwanaume ndani anunue sofa mpya, zile zimechanika. Anategemea yani yeye hana mpaka unajiuliza huyu ananunua majini au
Anafanya nini? Sasa kuna hii staili ambayo ukweli ni mchungu japo unauma.
Kabisa.
Baadhi ya wanawake ambao wako nayo kwamba kuna baadhi ya wanawake, Amina na msikilizaji, tumekuwa na tabia tofauti ambayo tabia hiyo hata wanaume pia haiwafurahishi. Kwa nini nasema hivi? Mimi mwanaume na mimi mwanamke, kumradhi, mimi mwanamke nafanya kazi. Napofanya kazi ili kuendelea kumchechemusha mume wangu, kumfanyia uchechemushaji, bwana mume wangu, mimi katika tembea tembea zangu nimepata hii 300,000 baba, tunaifanyia nini?
Unaweka mezani hata kama sio yote.
Unaweka mezani. Mwanaume anaona kweli mke wangu ana akili ya maisha, mke wangu hii, hebu kanunue mifuko 10 ya simenti inayobaki tutamlipa fundi. Si ndo maisha yako hivyo? Lakini sasa hivi changu changu, chako chetu.
Changu chako changu. Kuna wingi na umoja.
Jamani, twende tumsikilize Asha hapa.
Mambo vipi? Naitwa Aisha, kipenda niite Pili. Hii story inamhusu rafiki yangu. Iko hivi, mimi niko na rafiki yangu yuko Omani. Huyo rafiki yangu alikuwa na mme wake kipindi cha miaka 3 iliyopita. Mazingira yalikuwa ni magumu sana. Huyo rafiki yangu alikuja akapata ujauzito. Alipopata ujauzito akaenda nyumbani kwao kujifungua. Alipoenda kujifungua nyumbani kwao, yani miezi ilikuwa imeshafika kabisa, yani anasubiri siku tu. Najua ya Mungu yako mengi, anasubiria siku tu. Sasa alivyoenda kujifungua kule kwao, akafika kule, Mwenyezi Mungu yule mtoto akampenda zaidi, yani kitoto cha miezi 9 tumboni kikazaliwa, kikawa bahati mbaya. Nikisema bahati mbaya nadhani mnaelewa. Unaona, yani mtoto akawa hajakaa duniani, akaaga dunia. Wako na yule mume wake. So akarudi, alivyorudi nyumbani kwake, wakaendelea tena maisha yao vizuri, maisha akaenda vizuri. Mwisho wa siku yule rafiki yangu akasema, hapa nina wazazi wangu, nina familia yangu, mwanaume sio wa matumizi kwake yeye, yani kwa mwanamke wake. Yani yule rafiki yangu hawezi kuhudumiwa na mume wake zaidi ya pesa ya chakula tu, mavazi, sijui ukiumwa anajihudumia mwenyewe. Na hapo kaolewa. Akaamua aende zake Omani kujitafutia. Ni kosa kubwa kwa Muislamu kutoka, hata kwa mtu yoyote yule, unatoka tu mtu hujamwambia, yeye akatoka akadecide kwenda wapi? Omani kufanya kazi. Mwenyezi Mungu akamjalia pamoja na makosa yake, akaenda mpaka Omani akapata kazi. Alipopata kazi alikaa kiasi, akampigia mume wake akamwambia, usinitafute mimi niko kazini sehemu fulani. Akamwambia mwanaume wake, akamwambia sawa. Yule mwanaume hakuwa anamwambia mpe pesa, labda naomba pesa au hivi na hivi. Wakaendelea na mawasiliano, bwana, mimi nikirudi kama utakuwa tayari tutakuwa pamoja. Kilichonitoa mimi ni maisha, sababu sasa hivi naangalia wazazi wangu ni wazee, nijiangalie mimi mwenyewe, we mwenyewe hujiwezi, tunafanyaje? Akasema okay. Wakaombana misamaha pale, yakaisha mambo yakaendelea. Sasa mwanaume akaja akampata mwanamke. Unajua kukaa hivi hivi mtoto wa Kiislamu haiwezekani, au mtoto mwanamume yoyote tu ambaye nilijali ni ngumu kukaa peke yake. So yule mwanaume bwana akawa amepata mwanamke, akaoa. Katika kuoa yule mwanamume hakumwambia mwenzake kama anaoa, sababu dini ya Kiislamu inaruhusu wake wangapi? Wanne. Anyway, sio mbaya, but angemwambia hata kama angefanya vipi, lakini angemwambia. Yule rafiki yangu mimi hakujua kama mume wake tayari keshaoa. Wakaendelea kuishi vile mpaka miaka 2 ilivyoisha. Unaona, Yule rafiki yangu miaka miwili ikaisha, akampigia simu akamwambia, mume wangu, mimi nitaongeza tena mkataba, utakuwa uko tayari? Yule mwanaume akamkubalia, akamwambia mimi sina shida. Kumbe kashafanyaje? Kashaweka mwanamke mwingine wapi? Ndani. Yule rafiki yangu akawa anajua tu kwamba mume wangu kanisamee, nikirudi nitakuwa niko kwangu, na walikuwa na kwao tayari, yani nyumba ya kwao wenyewe walojenga na mume wake, yani kama hivyo, akienda kazini vipesa kidogo kidogo wanaweka mpaka wakajenga vyumba vyao viwili. Ndo mwanamke yule alipoolewa akaenda kawekwa kwenye ile nyumba. So rafiki yangu mimi hajui, kamaliza muda wake tena wakaombana nini aongeze, mwanamume akakubali, akaongeza tena muda mwingine iwe miaka 4. Sasa mwanamke akapata wazo, akamshirikisha mume wake, akamwambia mume wangu, mimi nataka nifanyeje? Nataka nijenge nyumba ya kuweka wapangaji. Yule mwanamume akamwambia kwa nini? Akamwambia yeye nikusaidie majukumu. Yule mwanamume akamwambia ah, unajua bwana, mimi huku sikukwambia tu, mimi bwana hapa nimeshaoa na nimeshaleta mwanamke ndani ya nyumba, na hiyo miaka ambayo umeongeza miaka mwaka mwingine sijui tulivyokuwa tunaongea, mimi mke wangu tayari kashajifungua na ana mtoto. We, rafiki yangu alichoka ati akamwambia nimeshaoa na tuko na mtoto, afanyeje? Akasema mimi ndio mwenye makosa, mimi ndio nilotoka kwenye ndoa yangu na tushaombana misamaha yashaisha, na yule ni mwanaume hajazini. Akalizia yule mwanamke akasema sawa, akamwambia sawa basi haina shida, mimi nikirudi ukinipa nafasi yangu sawa. Unaona haya, akasema haina shida. Sasa rafiki yangu akakaa akasema huyu mwanaume kashaoa, maisha yake yenyewe nayajua mwenyewe, na mimi nataka kurudi kwenye ndoa yangu. Ndugu zangu, niwaambie kitu, hakuna kitu heshima ya mwanamke kama kuwa na ndoa yako. Hakuna hapa duniani. Utarudi nyumbani kwenu, labda na wazazi wako wanaangalia, yaani kama hujawekwa kwenye ndoa, una miaka ya zaidi ya miaka 30, 30 na unatakiwa uwe kwenye ndoa yako. Muombe sana Mwenyezi Mungu ukae kwenye ndoa. Sasa rafiki yangu akamwambia, mimi nitafanyaje? Nitajenga basi sehemu, tafuta kiwanja tujenge sehemu ambayo yakaribia na wewe. Yule rafiki yangu akamwambia hivyo, kwa pesa ya nani? Ya yule rafiki yangu. Mwanaume akakubali, akasema sawa. Kweli akamtumia pesa yule mwanaume, kwa yule mashallah alikuwa mwaminifu. Akaanza kujenga, akajenga ile nyumba vyumba viwili, wakajenga na banda la kuweka wapangaji. Pesa ya nani? Ya yule bi mkubwa.
Utofauti wako.
Inamhusu rafiki yangu. Iko hivi, mimi niko na rafiki yangu yuko Omani. Huyo rafiki yangu alikuwa na mme wake kipindi cha miaka 3 iliyopita. Mazingira alikuwa ni magumu sana. Huyo rafiki yangu alikuja akapata ujauzito. Alipopata ujauzito akaenda nyumbani kwao kujifungua. Alipoenda kujifungua nyumbani kwao, yani miezi ilikuwa imeshafika kabisa, yani anasubiri siku tu. Unajua ya Mungu yako mengi, anasubiria siku tu. Sasa alivyoenda kujifungua kule kwao, akafika kule, Mwenyezi Mungu yule mtoto akampenda zaidi, yani kitoto cha miezi 9 tumboni kikazaliwa, kikawa bahati mbaya. Nikisema bahati mbaya nadhani mnaelewa. Unaona, yani mtoto akawa hajakaa duniani, akaaga dunia. Wako na yule mume wake. So akarudi, alivyorudi nyumbani kwake, wakaendelea tena maisha yao vizuri, maisha akaenda vizuri. Mwisho wa siku yule rafiki yangu akasema, hapa nina wazazi wangu na familia yangu, mwanaume sio wa matumizi kwake yeye, yani kwa mwanamke wake. Yani yule rafiki yangu hawezi kuhudumiwa na mume wake zaidi ya pesa ya chakula tu, mavazi, sijui ukiumwa anajihudumia mwenyewe. Na hapo kaolewa. Akaamua aende zake Omani kujitafutia. Ni kosa kubwa kwa Muislamu kutoka, hata kwa mtu yoyote yule, unatoka tu mtu hujamwambia, yeye akatoka akadecide kwenda wapi? Omani kufanya kazi. Mwenyezi Mungu akamjalia pamoja na makosa yake, akaenda mpaka Omani akapata kazi. Alipopata kazi alikaa kiasi, akampigia mume wake akamwambia, usinitafute mimi niko kazini sehemu fulani. Akamwambia mwanaume wake, akamwambia sawa. Yule mwanaume hakuwa anamwambia mpe pesa, labda naomba pesa au hivi na hivi. Wakaendelea na mawasiliano, bwana, mimi nikirudi kama utakuwa tayari tutakuwa pamoja. Kilichonitoa mimi ni maisha, sababu sasa hivi naangalia wazazi wangu ni wazee, nijiangalie mimi mwenyewe, we mwenyewe hujiwezi, tunafanyaje? Akasema okay. Wakaombana misamaha pale, yakaisha mambo yakaendelea. Sasa mwanaume akaja akampata mwanamke. Unajua kukaa hivi hivi mtoto wa Kiislamu haiwezekani, au mtoto mwanamume yoyote tu ambaye nilijali ni ngumu kukaa peke yake. So yule mwanaume bwana akawa amepata mwanamke, akaoa. Katika kuoa yule mwanamume hakumwambia mwenzake kama anaoa, sababu dini ya Kiislamu inaruhusu wake wangapi? Wanne. Anyway, sio mbaya, but angemwambia hata kama angefanya vipi, lakini angemwambia. Yule rafiki yangu mimi hakujua kama mume wake tayari keshaoa. Wakaendelea kuishi vile mpaka miaka 2 ilivyoisha. Unaona, Yule rafiki yangu miaka miwili ikaisha, akampigia simu akamwambia, mume wangu, mimi nitaongeza tena mkataba, utakuwa uko tayari? Yule mwanaume akamkubalia, akamwambia mimi sina shida. Kumbe kashafanyaje? Kashaweka mwanamke mwingine wapi? Ndani. Yule rafiki yangu akawa anajua tu kwamba mume wangu kanisamee, nikirudi nitakuwa niko kwangu, na walikuwa na kwao tayari, yani nyumba ya kwao wenyewe walojenga na mume wake, yani kama hivyo, akienda kazini vipesa kidogo kidogo anaweka mpaka wakajenga vyumba vyao viwili. Ndio mwanamke yule alipoolewa akaenda kawekwa kwenye ile nyumba. So rafiki yangu mimi hajui, kamaliza muda wake tena wakaombana nini aongeze, mwanamume akakubali, akaongeza tena muda mwingine iwe miaka 4. Sasa mwanamke akapata wazo, akamshirikisha mume wake, akamwambia mume wangu, mimi nataka nifanyeje? Nataka nijenge nyumba ya kuweka wapangaji. Yule mwanamume akamwambia kwa nini? Akamwambia yeye nikusaidie majukumu. Yule mwanamume akamwambia ah, unajua bwana, mimi huku sikukwambia tu, mimi bwana hapa nimeshaoa na nimeshaleta mwanamke ndani ya nyumba, na hiyo miaka ambayo umeongeza miaka mwaka mwingine sijui tulivyokuwa tunaongea, mimi mke wangu tayari kashajifungua na ana mtoto. We, rafiki yangu alichoka ati akamwambia nimeshaoa na tuko na mtoto, afanyeje? Akasema mimi ndio mwenye makosa, mimi ndio nilotoka kwenye ndoa yangu na tushaombana misamaha yashaisha, na yule ni mwanaume hajazini. Akalizia yule mwanamke akasema sawa, akamwambia sawa basi haina shida, mimi nikirudi ukinipa nafasi yangu sawa. Unaona haya, akasema haina shida. Sasa rafiki yangu akakaa akasema huyu mwanaume kashaoa, maisha yake yenyewe nayajua mwenyewe, na mimi nataka kurudi kwenye ndoa yangu. Ndugu zangu, niwaambie kitu, hakuna kitu heshima ya mwanamke kama kuwa na ndoa yako. Hakuna hapa duniani. Utarudi nyumbani kwenu, labda na wazazi wako wanaangalia, yaani kama hujawekwa kwenye ndoa, una miaka ya zaidi ya miaka 30, 30 na unatakiwa uwe kwenye ndoa yako. Muombe sana Mwenyezi Mungu ukae kwenye ndoa. Sasa rafiki yangu akamwambia, mimi nitafanyaje? Nitajenga basi sehemu, tafuta kiwanja tujenge sehemu ambayo yakaribia na wewe. Yule rafiki yangu akamwambia hivyo kwa pesa ya nani? Ya yule rafiki yangu. Mwanaume akakubali, akasema sawa. Kweli akamtumia pesa yule mwanaume, kwa yule mashallah alikuwa mwaminifu. Akaanza kujenga, akajenga ile nyumba vyumba viwili, wakajenga na banda la kuweka wapangaji. Pesa ya nani? Ya yule bi mkubwa sasa, mbele rafiki yangu mimi, maana yeye ndo wa kwanza kwenye ndoa. Huyo alokuwepo sasa bi mdogo ndo kashapelekwa wapi? Kwenye ile nyumba nyingine. Akasema rafiki yangu family life, kwa sababu mimi ndo nilikuwa mwenye makosa na yule ni mume wangu nampenda, basi aishi na yule mwanamke wake. Sasa mwaka huu rafiki yangu natakiwa aondoke wapi? Nyumbani. Alikuwa anaumwa, yuko Omani kikazi, anaumwa, mgongo unamuuma, kiuno kinamuuma. Akamwambiaje? Akampigia simu mume wake, akamwambia mume wangu, nikopee pesa si chini ya milioni ngapi? Milioni 2. Mwanaume akamwambia bwana, hali sasa hivi sio nzuri, hali ngumu, nikukopee pesa wapi? Siwezi kukopa pesa, na pesa ya kazi gani? Akamwambia mume wangu, mimi huku naumwa na bosi anataka nini? Pesa yake, nirudishe pesa ya mtu, ni nirudishe, nirudi nyumbani. Akamwambia mimi sina pesa na siwezi kukopea sehemu yoyote, hali sasa hivi ngumu. Kama mnavyoona kweli nyumbani kwetu hali ngumu, mtu milioni 2 atatoa wapi? Rafiki yangu akamuelewa, akamwambia basi sawa, tunafanyaje? Mwanaume akamwambia mimi sijui. So rafiki yangu cha kudecide hapo akanipigia simu akaniambia, ndugu yangu mimi na 1 2 3, na mimi hapa nipo kazini lakini nilikuwa sina kitu. Naweza mtu labda unaweka pesa zako benki, unafanya hivi, huwezi kumkopesha mwenzako. Unaona? Akawa sasa amedecide kwamba mimi Aisha nimeamua sehemu, nikishapauza ile sehemu yangu, halafu nitafanyaje? Nitakuja kwenda nikirudi nyumbani nilipe pesa ya watu nirudi nyumbani kwa sababu najisikia vibaya. Nikishafika nyumbani nitakiwa mimi nitibiwe, bado pesa zile zile, bora nipauze ile sehemu. Nikishapauza ile sehemu nipate pesa ya kuondokea huku. Mimi roho iliniuma kwa sababu hiyo sehemu alo nini ni pazuri, lakini sasa nikajiuliza tukumbatie sehemu nzuri au haya magonjwa yatoke, atoke ile sehemu, kwa sababu huku unafanya kazi, unafanya kazi hata kama unaumwa. Mimi nikamshauri nikamwambia kama umeamua hivyo ni sawa, ili uende wapi nyumbani, alafu pia ukaangalia mwili wako ujitibie. Akamwambia mwanamume wake, mwanamume wake hakukataa. Akamwambia sawa, katafuta madalali jamani, pakauzwa ile sehemu, palipouzika ile sehemu pesa nzuri tu. Basi wapenzi, pesa yavunja udugu. Hey, ndugu zanguni, si niwaambie, palipouzika hiyo sehemu, sasa rafiki yangu mimi akamwambia mume wangu, hiyo pesa peleke kwa mtu fulani ambaye atakuweka connection na rafiki na naniliu na huyu bosi wangu, ili pesa huku itumwe, kwa sababu taratibu za kutuma huku utakuwa huziwezi. Mwanaume sasa akaanza kuingia kama vile kitu kichwani. Unaona sasa hiyo pesa akaipeleka kweli pale pahala ambapo ameambiwa hiyo pesa. Sasa hiyo siku kwanza alivyoipata ile pesa alizima simu kwanza.
Unaona? Na si kawaida ya simu ilizimwa nga ikabaki kwenye kupiga tu. Sasa na kupiga huku mpaka Tanzania huku pesa inakuwaga ni nyingi. Sasa washazoea kwenye mambo ya WhatsApp. Ndugu zangu, nyinyi pesa shetani, pesa majinuni. Hey, usiombe. Pesa yavunja udugu, pesa inavunja mapenzi. Sasa alichokifanya sasa yule mwanaume kafunga simu upande wa WhatsApp. Na wakati alikuwa na bando. Ndugu zangu, shogangu ikaanza kumtia kijamba jamba, Aisha mwenzio, mwenzio mimi hapa nilipo, mwenzako mimi kinyenye. Nikamwambia wewe tulia. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuendelee na madua, tukaendelea kuomba wenyewe usiku hatukulala. Basi kesho yake mwanaume kafungua simu. Akamwambia ndugu yangu vipi, mbona una hani hani kwenye simu? Akamwambia mwenzako sijui mambo ya misiba, sijui mambo ya nini, mambo yakawa kibao. Mambo jamani, pesa hizi, mambo yalikuwa kibao. Shogangu nakwambia, ananiambia akapatikana. Na mimi moyo wangu kapatikana yeye. Moyo unashuka tena, jamani, tunapata shida huku, tunapata shida. Sasa hivi jua nakwambia la mwezi wa 6 huu, sinione hapa nilipo. Nikitoka huko nje kama nimeogeshwa kwenye bahari, una sweat. Hivi hapa nimeoga hata mara 3. Sasa anajua yeye, unajua unamwekea mtu uaminifu ambao unasema huyu mtu hawezi kufanya kitu fulani. Tunaambizana hivi. Umekuja kujulikana upendo wa kweli uko wapi? Huyu mwanaume bwana akamwambia hiyo sasa, kama leo kazima simu alipopokea zile pesa, kesho yake sasa akamwambia oh, hizo pesa nitazipeleka mara nitazifanya, yani mambo yakawa ni mengi, muda ndio ulikuwa mchache. Yule mwanaume tunashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah rabbil alamin, tunamshukuru Mungu mpaka leo tulisujudu kumshukuru Mungu. Wewe milioni kadhaa angezama nazo ingekuwaje? Halafu tunapokuwa sasa wajinga wa akili, hatushirikishi ndugu zetu, hatushirikishi wazazi wetu, tunajishirikisha sisi wenyewe na Mungu wetu. Jamani, tuache hizi tabia, tuache wanaume pembeni, hawana makosa, lakini pesa ndio shetani. Tuache hizi tabia za kufanya investment na wanaume, kuinvest na wanaume. Investment ni mbaya na wanaume. Sasa misiba ikawa mingi, mara leo kesho nitaenda huku ndio nitaipeleka pesa. Wacha sijui msiba umetokea sasa. Yaani misiba ilikuwa kibao kwenye ile pesa. Misiba mama ilikuwa yule bwana alijua kufiwa. Sasa yule bwana ile pesa akawa ameituma. Tukashukuru Mungu. Sasa kilichokuja sasa kutujulisha kwamba hapa kuna ka connection fulani ambako sio kazuri. Yule mwanaume kwenye ujenzi alikuwa anasaidiwa na mwanamke wake ambaye rafiki yangu mimi alikuwa anasaidiwa.
Tumeandika jina la AFM.
Akienda shifti anamwambia chukua pesa kiasi fulani weka kwenye familia yako. Unaona? Kwa sababu tayari kishajua kama ana mke na watoto wake wa mwanzo walikuwa na watoto na ana watoto wengine. Akamwambia chukua pesa kiasi fulani weka kwenye familia, kwa sababu huendi kazini, unafanya mambo yetu, hiyo pesa weka pembeni. Hivyo hivyo kila akienda site hivyo anamwambia, akituma pesa anamwambia hii fanya hivi, hii fanya hivi, na wewe chukua hii weka kwenye familia yako. Kikaendelea. Hiyo siku ya pesa ndo imepelekwa, mwanaume alituma voice bila aibu, akamwambia hey, mke wangu sikutegemea. Yule mwanaume akafanyaje? Akamwambia mimi sikutegemea mke wangu, wewe wakunipa. Alimpa pesa kiasi ambacho sitokitaja, kwamba tu mume wangu hiyo unaenda kafanyie mambo yako kiasi tu. Halafu na alikuwa kashamwambia mume wangu, mimi nikirudi tu nalipa huku pesa, nikisharudi naenda kujitibia. Pesa ilikuwa nyingi, si pesa kidogo, mamilioni ya pesa. Nikishatibiwa mimi na imani nitapoa. Nikishapona tutaingia tena mtaani, tutafute sehemu ambayo ya site tujenge hata chumba kimoja au viwili. Kumbuka mwanzo walikuwa na vyumba viwili vya kuishi wao na vyumba vingapi? Vinne vya kuweka wapangaji. Unaona, akamwambia tutajenga vyumba viwili, tutaishi mimi na wewe. Unaona, hiyo pesa ambayo akaambia sawa. Sasa ilipokuja kupatikana hii pesa ya uuzaji, mwanaume ndo anamwambiaje? Yaani mke wangu sikuamini. Hivi wewe kweli wakunipa pesa kiasi kidogo kiasi hicho? Yule rafiki yangu akajiuliza, akamuuliza, ulitaka nikupe kiasi gani? Mimi nimeona tu, yani kwa kweli nimeshangaa, mbona pesa umenipa pesa kidogo sana. Hivi jamani, na nyinyi hebu jiulizeni, hawa wanaume tunawasaidiaje? Hawa kaka zetu wasaidike vipi? Unampata mwanamke anakuwekea mtelezo ganda la ndizi. Maana yake je, huyu mwanamke angeamua tu pesa zake azibane, aende akafanye matumizi kwao, afanye kila kitu kwao, ajenge kwao, aweke wapangaji, arudi kwenye ndoa yake. Huyu mwanaume kulipa gharama ya nyumba ya kulipia labda chumba kimoja, haya bado hajapata mtoto, akipata watoto tena aanze kuhudumika, kwa sababu alikuwa bado hawajafanyaje, hawajapata watoto. Unaona? Lakini bado anaona yule mwanaume haitoshi, anataka apewe pesa zaidi Pengine labda akanunue kiwanja au aende labda akajenga nyumbani kwake kwa huyo mwanamke wake. Sasa mimi niwaulizeni jamani, huyu rafiki yangu kosa lake hapo ni lipi? Maana mapenzi yamekata. Baada ya kumwambia yule mwanamke, kamwambia yule rafiki yangu, kamwambia hivi, mimi nimemwambia mme wangu nikirudi nyumbani, tutafute sehemu tujenge, mimi na yeye tuishi, tukizaa watoto, watoto watakuwa sehemu ya watoto. Anataka pesa. Niambieni jamani, kwenye ushauri wowote unaouona wa kunishauri nimwambie rafiki yangu, je, huyo mwanaume kwake bado sahihi? Maana hana mtoto naye, bado sahihi au si sahihi? Kwa sababu hata kama akirudi kwenye ndoa, yule mwanaume sio wa huduma, sio wa mavazi, sio wa maradhi. Kipindi kile mimba ilivyoharibika, alivyoenda nyumbani, wazazi ndo walihudumia kila kitu, mwanaume hakuhudumia kitu chochote.